Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, familia ya Mungu. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuko katika wilaya ya Kigamboni, kata ya Mji Mwema, mtaa wa Kisota. Tuko karibu na shule ya Genesis. Bado mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, ninaendelea kutafakari na wewe kwa nini mbingu zilifunguka wakati Yesu alipobatizwa pale mto Yordani na Yohana. Jambo la kwanza nilisema ilikuwa inatukumbusha maono yaliyotokea. Jambo la pili ilikuwa inatukumbusha ukombozi wa wana wa Israeli kupitia majini kutoka Misri. Lakini jambo la pili, la tatu ambalo nalo tunajifunza kwa nini mbingu zilifunguka, ilikuwa inatukumbusha, mbingu zilikuwa zinatukumbusha siku zile za zamani au siku za kale kuhusu mtumishi wa Mungu Musa, kuhusu utumishi wake aliyekuwa na uwezo na nguvu ya kimungu kuwapandisha wana wa Israeli kutoka Misri kupita baharini kuelekea nchi ya Kanaani. Mbingu kufunguka inakumbusha utumishi wa mtumishi wa Mungu Musa katika kile kipindi cha kale alichokitumikia kwenye huduma yake, jinsi alivyoongoza wale watu pamoja na wachungaji wa lile kundi walilokuwa wakilichunga. Hebu tusome Isaya 63. Isaya 63, kuna kitu hapo kwenye ule mstari wa 11. Ndipo alipozikumbuka siku za kale za Musa na watu wake, akisema, yuko wapi yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake? Yuko wapi yeye aliyetia kati yao Roho yake Mtakatifu, aliyewaongoza kwa mkono wake mtukufu, kwa mkono wa kuume wa Musa, aliyeyatenga maji mbele yao, ili ajifanyie jina lake milele. Kwa hiyo hapa kutukumbusha yale yaliyopita kwenye Agano la Kale, tunaona sasa tena yanaonekana kwenye Agano Jipya wakati Yesu anabatizwa mbele ya Yohana. Mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu. Hapa ninakufundisha tu kujua maana ya mbingu kufunguka, kama ambavyo nilikuwa nakufundisha na kuelezea kwa nini sauti ilisikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Ndivyo kwenye mbingu kufunguka nako tunajifunza kwamba ilikuwa ni kukumbuka siku za kale za Musa mtumishi wake, jinsi alivyotumika, alivyoongoza watu wa Mungu kutoka Misri kupitia baharini wakiwa pamoja na wachungaji wa kundi, akilielekeza kwenda nchi ya Kanaani au nchi ya ahadi. Kwa ndugu mpendwa, Mtoto wa Mungu, ni wajibu wako, ni wajibu wangu, tukumbushane habari za wokovu, tukumbushane habari za Mungu, tukumbushane mafundisho yaliyo sahihi. Leo hii kuna walimu wa uongo, kuna wachungaji wa uongo, kuna manabii wa uongo, kuna mitume wa uongo ambao usipokuwa makini kulielewa neno na kulisoma neno na kulitafakari neno, wanaweza kukupotosha. Na kumbuka, wachungaji wa uongo, walimu wa uongo, manabii wa uongo wana maneno mazuri sana, matamu sana. Huwezi ukawajua hivi hivi, huwezi ukawajua kiurahisi hivi hivi. Na aliye nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, mwalimu wa uongo, wakati mwingine hawezi kumsema Yesu sawa sawa. Anataka watu wake wamfuate yeye, watu wake wamwabudu yeye, watu wake wamnyenyekee yeye. Kwa hiyo ukiona mtumishi yoyote anashawishi watu wake wamnyenyekee, jiulize kwa nini? Tunayetakiwa kumnyenyekea na kujishusha yeye atuongoze ni Yesu peke yake. Kwa hiyo hata kama kuna mtu anatenda miujiza, anatenda ishara, ukiona anataka mumwabudu, toka mahali hapo haraka sana. Musa alinyenyekea, Musa alijishusha, lakini Mungu alimtumia sana. Alikuwa na uwezo wa kuongea akiwa na kigugumizi, lakini aliongea. Mungu awe pamoja na wewe. Mungu akubariki. Mungu akupiganie. Mungu akutetee. Mungu akufungulie milango ya baraka. Ofisi unayokanyaga yoyote, uwe baraka, uwe ni nuru. Upate kibali kwa wakubwa, wakati na wa chini. Adui zako wote ninawaweka chini ya miguu yako. Wasiwe na sauti, wasiwe na nguvu. Hata kama wanajiaminisha vipi kwamba wamekumaliza, wakuone wewe unatokeleza, wakuone wewe unafanya maendeleo, wakuone wewe unapiga hatua. Watu wa Mungu alio nao kwa ajili yako hawana uwezo wa kuwaroga. Wataroga tu watu wa kawaida, lakini wale ambao Mungu amepanga wakusaidie hawana uwezo wa kuharibu, watakusaidia katika jina la Yesu. Na kualika mtoto wa Mungu na kukukabidhi mbele ya Mungu. Ulinzi wa Mungu uendelee kukulinda na kukupigania na kukutetea wakati wa usiku, wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni. Magonjwa yakasambaratike kupitia damu ya Yesu Kristo na utakaso wa Roho Mtakatifu na utakaso wa neno la Mungu katika jina la Yesu. Mwenye kupokea akapokee, mwenye kuinuliwa akainuliwe, mwenye kubarikiwa akabarikiwe, mwenye kupandishwa nafasi kwenye ofisi anakofanya kazi akapandishwe katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwema.